Yes, hapa ni Kevin_Kisaka mwenyewe kama mnamjua hivyo, mbunge wa wananchi Lang'ata Mugumoini. Mimi nataka niongelee hii issue inanisumbua sana kwa roho. Mimi nataka niseme hivi, Wakenya wenzangu, wapiga kura na polisi. Sisi tumekuja kugundua, nimekuja kugundua mimi mwenyewe personal, tunakuja kutumika vibaya. Sasa mimi nawaomba tafadhali, unapata saa hii serikali saa hii wanapigia Raila saruti. Unapata huyu mzee wakati wa maandamano yeye ndo anaingia huko kila wakati. Sasa mimi nasema hivi, tafadhali Wakenya, wapiga kura na polisi, sisi tunaomba 2027 sasa hivi vijana wenye wanajituma, wache wajitume tafadhali. Msikubali polisi msitumike tena. Muache wananchi wafanye mambo yao. Sisi maskini na matajiri tuungane, tukue kitu kimoja, tukomboe hii Kenya yetu. 2027 sisi tunataka tuone tu majenzi ndio wako mbele yetu. Tunataka tuseme hivi, tusupport hao akina Kasmuel, akina huyu Mkisii nani? Morara huyu tumsupport, tumsukume mbele. Sasa hivi ukabila imeisha Kenya. Sasa hivi tunataka uongozi bora. Tunataka tukue na maisha mzuri, hata sisi tufurahie kama wa Kenya. Sisi tunataka tuseme hivi. Unajua kila wakati tunasinda baba ni baba yetu ndio, lakini kuna mahali penye anatukoseanga. Kila mara wanatuambianga ODM chama kubwa, ODM chama kubwa kila mahali. Na hiyo chama ODM chama kubwa hiyo tujakataa. Lakini hiyo chama kubwa ijaitoa president, tukaona president wetu tumeapisha. Tunapatanga hizi chama zimetokea from nowhere huku na huku ndio wamekuwa ndio wanakuwa marais. Sisi tunataka tuseme hii Kenya yetu, adui wetu mkubwa sana hii Kenya ni Ruto. Ruto ndo adui mkubwa kabisa. Alafu wa pili
Raila.
wa pili wabunge. Hao ndo wametuwestia maisha hii Kenya yetu. Wanakuja kutudanganya. Sasa hivi unaona watu wa kanisa wamenyamaza, sasa hivi waongei. Sasa hivi wamenyamaza sababu wanajua walidanganywa. Sisi tunataka tuseme hivi 2027 Mkenya yoyote penye huko, make sure umechukua ID. Ndio 2027 na majenzi tunawaambia huyu Mkisii Morara nini? Morara, unganisha Kenya kabisa. Tembea, sisi tuko nyuma yako. Tutakusupport venye tunaweza, sababu wewe ndio sasa umekuwa opposition wa hii Kenya. Kila mahali tafuta kila maeneo, tembea Kakamega, tembea wapi, tembea Mombasa, tembea wapi, tafuta kijana mmoja mmoja huko, mama mmoja mmoja huko, tuungane pamoja. Wakina Babu Owino hapa hivi tuungane tuwe kitu kimoja. Unaona Sifuna wetu huyu alikuwa anaongeanga sana, lakini saa hii bila baba ameingia huko, Sifuna hata sijui alienda wapi. Amenyamaza. Naambia Sifuna, mwana wefu, mwana wefu, mwana wa mai, amuka. Toka nje, toa makucha. Nairobi sisi tunakupenda kama seneta wetu. Toka nje, muungane hapa na vijana majenzi, tuunde chama yetu, chama ya majenzi Kenya mzima. Kila mtu ajisikia kwa uhuru kwa chama, kuliko kushiriki kila wakati kutuambianga chama kubwa, chama kubwa ni hii ODM. Ni hiyo chama kubwa wanaingia ndani ya serikali, alafu wanatuacha kwa mataa. Sisi tunasema hivi 2027, kama unajua una support Ruto, ukoe ODM, ukoe Azimio, ukoe UDA, na unaona vile mnatufinya, haki ya Mungu 2027 tuko na nyinyi, mjipange, muende tu nyumbani. Sisi tunataka hata hapa Lang'ata, hata hapa Southland, hata Raila huko, hata Kibera, kijana yoyote ajitokeze, aanze kutafuta, aanze kuchapa siasa yake. Tunataka Majenzi wenyewe watusaidie, ndo watakomboa hii Kenya.
Majenzi.
Si ati mtu anatuletea sababu ya pesa zake. Si hatutaki pesa za mtu. Sisi tunataka tung'ang'ane hivi. Morara, wewe kuwa kiongozi wetu mbele, sisi tutang'ang'ana, tutachanga hata kumi kumi. Hata nakumbuka 2017 yule Raila alisema hana pesa ya kampeni. Tukamchangia. Kwani sisi ni wajinga? Na si ati hana pesa, ako na pesa. Sisi tunasema Morara tutakuchangia, toa pay bill. Tutakuchangia 10 10 10 10, uzunguke Kenya mzima. Pia Mtata ndani, wengine wenye wanachapa kazi kama Babu Owino, Peter Salasya, Natembeya, tung'ang'ane tusonge mbele. Peter wa Mtata, wote tuungane tuwe kitu kimoja, tutembeze Kenya yetu mbele, tukomboe Kenya yetu. Hawa wazee wote wenye wamefika miaka kama wenye wamekaa kwa siasa miaka karibu 40 ama 50, wote waende tu nyumbani. Sasa hivi tunataka Kenya ibadilike, tuongoze na vijana wadogo na tusonge mbele. Wakenya wenye vijana wenye wanajua shida ya Wakenya. Sisi hatutaki viongozi wanakuja wanaweka tu matumbo zao mbele. Naona tumeunda serikali pamoja. Naona tumeunda serikali pamoja. Hiyo ujinga tunataka tuachane nayo 2027. 2027 hao watu wote waende nyumbani.
Asante sana, kaa nyuma yangu, acha kukaa mbele hapa. So kwa habari munayo, mimi nilitoka ODM, niko UDA na hakuna kitu yenye mtanifanya. There is nothing you will do to me, hata ukifanya nini, because niligundua baba ni msaliti. That is why nikaangalia na nikachunguza and I was given a good advice, nikaona kazi ya William Samoei Ruto. Wakati Gen Z waliongea kuhusu kutolewa kwa CS, ile uchafu ambayo ilikuwa kwa serikali, Ruto mwenyewe alisikizana na Gen Z na akatoa wale Wale ma CS, ile uchafu ikaondolewa, ile uchafu ya masikio. And this is what it made me to become an UDA supporter. So with my friend here, we are UDA. Serikali, hongera sana kwa kazi ambayo mnafanya. 2027 tuko nyuma yenyu, tutawapatia kura kama kawaida, tutawapitisha na mtakuwa kiongozi. 2027 Ruto. Ruto, kama utakuwa na Anne Waiguru ama hata kama utashika nani, we don't care, but we know wewe ni kiongozi. Tumekuwa tukikukashifu muda mrefu, but we have seen your work. Tumeona kazi yako iko sawa. And we are giving you opportunity and time so that you can do more in the government. Tunajua wengi wamekashifu wakisema serikali haijafanya hivi, serikali haijafanya hivi. I support the government 100% from now. Watu wa ODM nilitoka huko. And coming 2027, I will be vying for a seat of MCA in Lang'ata Mugumoini. So wale ambao wananiona, wale wanaona kama nafaa, obvious mi nafaa, I will do my best to change the people of Lang'ata. Yes, asanteni.
Kevo, mi naitwa the Duke of Africa. Kevo, for your information, mimi nilitoka UDA.
Shauri yako.
Mimi nilitoka UDA na siko ODM. Mimi sasa niko kwa chama ya Morara.
Uko kivyako. Sema uko kivyako.
Mimi niko kwa chama ya Morara. Niko kwa chama ya Kasmuel. Niko kwa chama ya Musili.
Kaskazini.
So hawa ndio viongozi wetu saa hii. Ukipita mahali popote usikie jina Kaskazini Kasmuel. Usikie jina Morara. Hao ndio viongozi wetu saa hii wa opposition Kenya. Maneno ya Raila is no longer a opposition leader.
Exactly.
We have forgotten.
Napiga makofi hapo. Raila amefanya.
Sasa tunataka kujipanga polepole 2027, vijana Lang'ata tukue na kijana kutoka MCA mpaka MP. Tukikuja huko Kibera tukue na vijana every constituency. Tunataka tuambie Morara na Kasmuel muungane pamoja, sababu nyinyi ni ma-Gen Z, mtupange vile tunafaa kufanya kazi. Mtembee Kenya yote, mkifika constituency, any constituency Kenya, mnapanga vijana polepole, mnasema wewe usimame hii, wewe ukae hii, wasichana vizuri, ma-Gen Z watuongoze. Sababu mimi vile nimeangalia hii nchi mahali inaelekea itaenda kuanguka kama vijana hawatakalia hii kiti ya serikali. Kwa hivyo mimi kibinafsi naunga mtu anaitwa Morara na Kasmuel waongoze hii Kenya. Aka Kaskazini Kasmuel. Kwa hivyo sitaki mambo ingine. Ile kitu nataka kuambia serikali. Mkithubutu na msijaribu Kugusa eti mumegusa Kaskazini Kasmuel.
kuguza hawa watu.
Msijaribu.
Na Morara.
Eti mumegusa Morara. Tusikie tu Eti hiyo gari imeblokiwa kwa barabara.
Hiyo siku mnaenda nyumbani.
Eti Morara alikuwa anapita Thika Road akablokiwa. Tutafika hapo within no minute.
Sidhani serikali
Tutafika hapo within 10 minutes. Tutakuwa hapo.
Serikali Serikali ya sasa imebadilika.
na mtashangaa.
Si kama
Saa hii ma-Gen Z bana, ma-Gen Z wako kwa mtandao ingine, si hii nyingine mnajua. Si eti ni Facebook, si eti ni Instagram, wako kwa mtandao ingine. So tumetrack Kaskazini Kasmuel vile kanatembea hii Kenya. Tumetrack vile Morara anatembea hii Kenya. In case of anything, tuko na nyinyi.
So mimi kama mjumbe mtarajiwa wa Lindi Ward as MCA 2027, I'm here to declare my wishes to the people of Lindi Ward constituency ya Mwalimu Orero.
Yeah.
So sisi kama Gen Z, sisi hatuko kwa serikali, sisi hatuko kwa opposition, sisi wanasema ati ni sijui sisi ni kina nani?
The minion.
So sisi, I want to talk with the government of Kenya kwisha. Sawa? So tunataka kufanya hivi, Morara Na Kasmuel Kaskasini Kasmuel.
Kaskazini.
Alafu kuna huyu kijana mwingine anaitwa Eric Omondi. Eric Omondi siku hizi kama umetulia. So far nataka watu kama Morara. Let us be like Morara, the humble boy like that one. Tuchape hii serikali kuchapa kweli. Munaenda mnafungua miradi 1 billion imetengwa imekuliwa. 5 billion imetengwa imekuliwa.
Ulikuliwa na nani?
Hata hii barabara ukiona. Wacha nikuulize swali bana.
You don't have evidence.
Maandamano ikianza hapa Kibera, unaenda unapata tu mawe zimemwaga kwa barabara. Kumbe government pia saa zingine una support Jaluo na mawe, si ndio? Mawe zimejaa huko, ukienda huko Makina huko, mawe zimejaa huko.
Wacha kusema hujui.
Maandamano ikianza, we have evidence bana.
Do you have evidence? Where is evidence?
Enda huko Makina.
Acha yako wewe.
Barabara imepasuliwa, imemwaga mawe wakati wa maandamano ikianza, mnasema ati mawe imetoka wapi? Na mawe imemwaga huko. Muunde barabara bwana. Allah, waunde barabara.
Waunde barabara.
Hii mambo ya president every month and every day, every hour, mambo ya kufly to China, oh Germany, for what?
Promise. Kwa promise.
Madeni tu, for what? So far tuko na 10 trillion.
Promise tu.
11 trillion inaelekea. Si ameenda kuomba.
11 trillion inaelekea, ameenda kuomba.
Lakini si anasaidia sasa.
For what? Nani ametuma?
Sikiza, anasaidia sasa development.
Anasaidia nani?
Mlikataa finance bill ipite, wacha ujinga.
What is finance bill for us? For what? So far tunataka kuambia president, before you borrow a loan, ask Kenyans. Are Kenyans suffering? Are Kenyans aware what you are doing? For what? Ask us. We are Gen Z. Ask the Gen Z. Hii mambo ya cabinet hii bwana, wamerudisha tena watu mmekuwa wametoa bwana. Allah, hatu support this government. Now let me tell you, Mr. President, without fear, Our constitution of 2010, we protect our Kenyans. Yes. Wanasema kizungu, wanasema hivi, let me speak. Let me speak with English. Let me speak. Yeah. As a lawyer. Yeah. Kizungu wanasema hivi, si ndio? You can feed a dog with 3 days,
Si mimi unaniambia ambia huyu mwenye hapa nyuma.
but the dog would remember you for 3 years.
Ongea na wale watu.
Yes, but you can feed a human with 3 years, but we can go to you, we can go for you for 3 days. Why am I saying this? Hii government imetuchosha. Ai, ni hayo tu, lakini next time tunaongeza ingine. Thank you for that.